Jejeda, the VOA, mstari wa mbele kukuimbia, una meremeta meremeta kama taa, una meremeta meremeta kama taa. Uru mwana yaya kende muwake, uru mwana yaya akende muwake.
Ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye kipindi cha Tujivinjari Kijiweni, tukiwa hapa hapa Ilala, chuo cha uandishi wa habari maarufu hapa nchini DSJ. Tuko na Linex, story zinaendelea. Sawa? Nani anaweza akaniambia kwamba elimu pesa inaweza ikasaidia kufanikisha maisha ya sisi wa Tanzania tukawa tuko fresh zaidi tofauti na elimu?
Tofauti na elimu sijakuelewa swali lako.
Yaani pesa inaweza ikasaidia sisi maisha yetu yakawa mazuri tofauti na elimu.
Ndiyo, ndiyo, pesa inaweza ikasaidia mtu maisha yake yakawa mazuri, ndiyo inaweza.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Dr. JPM kwamba ashughulikie swala la pesa sio elimu.
Yaani unaweza ukapata pesa kwanza alafu ukaja ukasoma.
Nataka kitu kimoja, umekutana na mzazi wako anakuambia mwanangu nikutafutie nini kati ya pesa au elimu?
Pesa afu elimu ndo nitakuja kutafuta mwenyewe baadaye. Anitafutie pesa kwanza.
Hivi jamani, mzazi unaweza ukamwambia mambo manne kwa wakati mmoja? Eh? Mzazi unaweza ukamwambia mambo manne kwa wakati mmoja?
Hapana, huwezi ukamwambia mambo manne kwa wakati mmoja.
Anakuambia chagua jambo moja ambalo naweza nikakusaidia mimi na wewe tumalizane. Kwamba usinitafute katika maisha yako. Kama kukuozesha nikuozeshe, ukaishi huko huko. Kama pesa nikupe, kama elimu nikufanyie harakati, ukaishi huko huko. Utachagua lipi?
Kwa mimi kama mimi naweza nitachagua anipe pesa. Kwa sababu pesa najua akinipa pesa naweza nikapanga mipango yangu kama either nisome, either nioe, either nifanye biashara. Kwa hiyo pesa ndio kila kitu.
Hivi pesa ukiwa nazo nyingi si huwa zinachanganya akili? Eh?
Inategemea.
Management yako.
Kivipi?
Ubongo wako kama mdogo itakuchanganya akili.
Jamangu, mimi nikupe milioni 100 hapa, hizo hazitokuchanganya wewe.
Zitanichanganya. Unajua kati ya pesa na elimu, mimi nitachagua elimu.
Yep.
Kwa sababu yani kawaida elimu ilivyo, kadri unavyozidi kusoma ndivyo unaona fursa mbele yako. Kwa hivyo nitakapokuwa na elimu ndivyo ambavyo nitapata kujua fursa nyingi za kutafuta pesa.
Utapokuwa na elimu
Nitakuwa na upeo wa kutafuta fursa za kutafuta hizo pesa ambazo nazihitaji.
Utasomaje blaza? Utasomaje bila pesa?
Utasomaje brother bila pesa?
Sasa hiyo inategemea.
Yeah.
Ukiniuliza kwamba nichague kati ya pesa na elimu, yaani mtu anafuata anakupa option, mimi nitachagua elimu.
Ndio.
utachagua elimu.
Mtu akinipa option nachagua elimu.
Kama amekulipia inakuwaje?
Ya, kama
Yaani akulipia amalizane na wewe.
Amalizane na wewe, yani tuseme yeah, inakuwaje?
Si ndio?
yaani anilipie.
Amalizane na wewe kila kitu hapo kaishamaliza.
Tushane.
Yaani kashamaliza kwenye hela, kashamaliza kwenye elimu.
Yaani kakulipia elimu tukamalizana na wewe, inawezekana?
Au vipi? Inawezekana.
Yaani amekwambia kitu kimoja hivi. Chagua vitu vile option kwamba kuna elimu na pesa, sawa? Chagua kimoja tumalizane kabisa. Wewe unachagua kipi?
Mimi nachagua elimu.
Elimu.
Kwa sababu najua nikipata elimu nitakuja kupata pesa. Ukiachana kuajiriwa, nitapokuwa na elimu, yani upeo wangu hata mwenyewe utakuwa mfano mzuri nikiwa pili. Anachokifanya sasa hivi aje akisomea muziki kutokana na elimu aliyoipata, brand ya weusi wenyewe tunaiona ilivyokuwepo.
Yeah, okay.
Lakini wewe mwenyewe unamuona kwamba nikiwa pili anajisomesha kupitia pesa ambazo anazipata kupitia muziki.
Sasa elimu yake ndio imemfanya apate pesa. Elimu yake amekaa, muziki wake ameubrand, ametengeneza weusi.
Mimi naweza nikasema sio kipaji kile kimemsababisha kwa pale.
Weusi sasa hivi ni kampuni. Sio kipaji.
Eh.
Sasa sawa kuna kipaji, lakini licha ya kipaji wewe unaweza kuwa unafanya biashara. Kwa hiyo elimu yako itakufanya biashara yako ifanye vipi ili iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo yeye kipaji chake kutokana na elimu yake amefanya akifanya vipi kipaji chake ili kimuingizie hela zaidi.
Na ndio maana elimu aliiacha kwanza akatafuta pesa.
Hapana. Alimaliza shule.
Elimu na pesa, yeye alianza kusoma.
Nakataa.
Ukiangalia historia yake alianza kusoma, alifeli, akarudia shule. Umeona?
Katika maisha ya mzazi kwamba mzazi alikuwa anakusomesha hapo, ila maana kwamba ulipofika hatua fulani.
Na ndio maana mimi nasema kwamba hivi mzazi anakuambia chagua kitu kimoja kati ya pesa au elimu, utachagua lipi? Jibu moja tu.
Binafsi mimi nitachagua elimu. Kwa sababu nikichagua elimu nitakuja kuzipata hizo pesa kutokana na elimu niliyoipata.
Yep.
Ukiachana kuajiriwa, upeo wangu utakuwa mkubwa na nitakuwa na njia nyingi za kutafuta hizo pesa.
Kwa hiyo wote ni elimu. Kwa hiyo tumeconclude ni elimu. Huja conclude kwamba ni elimu. Sio wote. Sogea hapa dada uniambie kwa sababu gani unasema sio wote hamja conclude elimu. Sogea, sogea hapa. Kwa sababu ya mlivyo banana banana hivi ndio maana nashindwa kupita. Kwa nini unasema kwamba sio wote?
Mi nasema kwamba sio wote kwa sababu akili zinatofautiana, umeona eh? Kuna mwingine amezaliwa ana akili na wengine wamezaliwa Yani kawaida. Kwa sababu maana hata kwenye madarasa kuna wa kwanza na wa mwisho. Umeona? Kwa mimi ningechagua pesa kwa sababu naweza nikaingia darasani nikawa mwisho. Alafu babangu ndo kaniambia nikishakulipia elimu ndo mwisho tumemalizana, nitakimbilia wapi? Ndo pale naweza nikakimbilia kwenda kwa mabwana kwa manini, nikajikuta najiharibia hadi future. Kwa sababu sina tena kunisaidia. Baba aliniambia nakulipia shule, unasoma. Nimesoma, nimefeli. Nitafanya nini? Kwa hiyo ni bora nichague pesa, najua pesa itanisaidia.
Mbona upo hapa?
Nipo hapa ndio sababu.
Haya jamani, mimi nafikiri kwamba ije itokee siku moja, na ninafikiri itakuja kutokea kwamba haya wanaohitaji elimu wachukue fomu hizi hapa kwa ajili ya kupata elimu zao, na wanaohitaji pesa wachukue pesa zao wasepe darasani. Nafikiri inaweza mkabaki watu wawili darasani. Eh? Okay, fine. Tuende kwa Linex. Sawa? Nani nianze naye? Nakupa nafasi dada. Swali gani ambalo unataka kumuuliza Linex?
Mi swali langu nilikuwa nalotaka kumuuliza Linex, vipi yeye anywe maji?
Njoo mbele, njoo. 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 Njoo huku mbele. Njoo. Njoo, alafu na wewe utuambie.
Katika vitu sijawahi kutamani, yani sijawahi kutamani kuwa mweupe.
Njoo, njoo. Kaa hapo. Kaa hapo.
Very simple. Yaani nitakujibu kirahisi kweli.
Hebu niambie, ulikuwa unanong'onezaje kule?
Linex anywe maji?
Una maana gani hayo maji?
Yeah, maji si kama Rei wanasema kwamba maji ndio kila kitu sasa hivi, ndio mpango mzima, ndio habari ya mjini. Sasa mimi nimekunywa, si unaona nimekunywa.
Wewe umekunywa maji?
Yaani da nasikitika yani katika maisha yangu hamna kitu sijawahi kutamani kama kuwa mweupe. Sijawahi yani. Kwa hiyo yani kwa ndugu zangu ambao wanakunywa maji mengi, masim tanki mengi.
Nisikia Linex kwamba alikuwa na uhusiano na mke wa mtu Aunty Ezekiel. Je, kuna ukweli katika hayo?
Linex, hebu tuambie, ulikuwa na uhusiano na mke wa mtu?
Katika unajua mimi sina tabia ya kufuatilia vitu. Sisomi magazeti alafu mimi siangalii TV, sisikizi radio. Kwa hiyo huwezi kuamini yani mimi nimekuja kujua yule mwanamke ni mke wa mtu juzi juzi tu hapa. Kwamba alikuwa mke wa mtu, nilikuwa sijui hata.
Wewe ni kweli kwamba umetembea naye?
Eti nasikia kwamba kuna movie mliact wawili wewe na yeye, afu huyo movie akukulipisha, yani ulifanya kwa mapenzi. Je, kuna ukweli katika hilo? Kwamba ulikuwa unamuelewa sana lakini ukabidi ufanye tu basi, afu ukaja kujua baadaye ni mke wa mtu, ikawa ndo vile.
Alikuwa mshikaji wangu tu. Ushikaji ndio ulisababisha nikafanya ile movie, afu baadaye nikaona kama movie imetoka watu wamepiga hela hivyo, afu mimi sijakutana na hela hivyo. Ni vitu vipo unajua eh. Unajikuta labda unakuwa na urafiki na mtu nini, ule urafiki yani unakufikia point unajikuta unakuwa involved kwenye kitu chake, alafu baadaye unamwona mwenzio kapiga hela, alafu na wewe ulihusika. Kwa hiyo lazima utahoji tena, mbona mimi nilihusika huko afu hizo hela zimenipita hivi vipi?
Katika maswali matano katoa swali, imebaki maswali manne ambayo mimi nayo kichwani. Swali ambayo anaweza kalitoa kichwani mwangu mtu la kumuuliza Linex, swali lipi?
Yaani swali langu mimi kama mimi binafsi nilikuwa nataka nimuulize katika maadili ya Kiafrika hairuhusiwi mwanaume kuvaa hereni. Kwa nini yeye kavaa hereni?
Mimi sijavaa heleni.
Pilot.
Ring.
Ring. Ah, so nataka mimi niishi kama jinsi babako alivyokuelekeza mtu anavyotakiwa aishi.
Yaani katika maadili ya Kiafrika.
Ndio maana nakwambia hayo maadili ya Kiafrika, maadili ya Kiafrika hayo, ngoja basi nikuelekeze.
Especially watu wa Kigoma, yani watu kama wewe mtu wa Kigoma, sisi watu wa Kigoma wavazi hereni.
Hayo maadili ya Kiafrika, tunaishi katika ulimwengu tofauti kabisa sasa hivi. Kwamba mimi siwezi kuishi kwa misingi ambayo baba yako alikufundisha wewe, wala wewe huwezi kuishi kwa misingi ambayo mama yangu alinifundisha mimi. Either kuna vitu mama yangu alikuwa anakosea ambavyo au alikuwa sawa, lakini kuna watu wengine hawaishi tena maisha hayo. Kwa hiyo hapa sasa hivi mimi siishi Kiafrika, naishi maisha yangu.
Ya kizungu yani.
Yaani maisha yangu amini kwamba my life.
Maisha poa.
Kwa sababu unajua kwa nini naweza kuishi hivyo? Unajua kuna sehemu ambapo kuna mtu, nakumbuka wakati mimi naanza kuimba imba nilikuwa niliwekaga dread zikaniletea maneno kweli yani. Lakini nowadays naye ataniletea maneno, silali kwako. Si kupigii simu kukwambia sijala. Yaani naishi maisha yangu, utaniuliza masuala ya dread? Means utaniacha niishi maisha yangu. Kwa hiyo hapa sasa hivi naishi maisha yangu. Siishi mila wala desturi.
Ufuata kama unataka kufuata, sikuzuii.
Bado maswali yako manne. Bado maswali yako manne. Hajalitoa swali la yakabaki matatu. Swali ambalo Kweli jamani, mimi nataka msipoteze muda. Nataka mtoe maswali manne yaliyobaki kichwani. Nakuja jamaa.
Mimi nilikuwa napenda kumuuliza Linex kaishia level gani?
Level ipi unayoitaka wewe?
Yaani elimu yako.
Na okay, sawa.
Linex, elimu yako umeishia level gani?
Nimezungumza mara ya kwanza kwamba mimi natokea mtaani. Nikisema mtaani namaanisha ni mtu ambaye nilikuwa niko mtaani tu. Sawa? Kwa hiyo nimekaa sana mtaani. Nilivyoanza kupatapata vila vyangu vya kwanza, nimeweza darasa 7 tu yani. Nilivyoanza kupata vila vyangu vya mtaani, nikaamua kujiendeleza mwenyewe. Nikaishia form 4 tu, nikawa inanitosha. Alafu baada ya hapo nikawa nafanya fanya tu vijikozi vya Kiingereza na nini na nini kwa ajili ya nile hata nikikutana na mtu nini nishindwe hata cha kuombea maji jamani. Kweli.
Bado nina maswali yangu manne, hajatoka. Nakuja.
Ukiachana na nyimbo zako zote, Salima moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Kwa hivyo kitu ambacho nataka nikuulize, na Diamond umefanya naye video. Kipindi ambacho Diamond unafanya ile video ya Salima, Diamond alikuwa kwenye kiki sana. Sikosei kwamba alitoka katika kuchukua tuzo, si ndio? Kwa hivyo sasa, kwa nini uliamua kufanya na Adam Juma video wakati usingetumia fursa kumtumia Diamond na kufanya video ya kimataifa?
Swali yamebaki maswali matatu.
Hii jamaa kaongea kitu ya msingi sana. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nilifanya. Sitaki kumzungumzia Adam sana kwa sababu unajua nimesha tofautiana naye sana. Umeelewa? Nimetofautiana naye sana kuhusiana na swala la ile video. Lakini kila mtu anajua kwamba ile video mimi niliongea na Adam kwa lengo, sitaki kumzungumzia kabisa Adam. Ngoja nibadilishe jinsi ya kuongea kwa sababu umeniuliza kitu ambacho ni cha msingi. Actually ile ni video ambayo unaweza nikasema iko kwenye top 50 ya nyimbo ambazo zimeangaliwa sana mwaka jana Afrika hata. Ambazo zimeangaliwa YouTube. Inaweza kuwa kwenye top 50 Afrika nzima. Katika nyimbo ambazo zimeangaliwa sana inaweza kuwa kwenye top 50. Kwa hiyo inawezekana ni bonge moja ya mistake ambayo nishawahi kufanya kwenye game yangu ambayo ingenipeleka Afrika kibwege tu. Umeelewa? Kitendo cha kumtrust yani director wa ndani kwamba anaweza kapiga video ya level ambayo mimi nilikuwa nataka.
Zingatia ngoma ilikuwa kali.
Ukizingatia ule wimbo umehit kwa sababu ya audio kali, lakini sio video. Audio ilikuwa ni kali, watu wakapenda audio na story ya video, lakini si quality ya video for real. Si ndio bana? Yes, kwa hiyo niseme moja kati ya mistake zangu ambazo nishawahi kufanya kwenye maisha ya muziki wangu, hiyo pia ni mistake. Na huwa na regret pia actually, au vipi bana? Yeah, nashukuru kuniuliza hilo swali. Lakini maisha kwa sababu yanaendelea, harakati bado zinaendelea.
Bado harakati bado zinaendelea.
Yamebaki maswali matatu kichwani mwangu. Moja ambalo unaweza ukalitoa. Jamani, yaani hayo maswali ambayo leo ulizwa mawili yote yalikuwa kichwani kwangu ambayo nataka muyaulize nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Swali ambalo nataka ulitoe kichwani kwangu ni swali lipi la kumuuliza Linex?
Okay, swali hili hapa. Huko pembeni pembeni inasemekana kwamba Linex anatumia sigara kubwa, yani bangi. Ila akiamka tu asubuhi mjomba ndo akili inakaa sawa. Atupatie jibu, kweli anatumia bangi ama hatumii? Na kwa nini anatumia? Na ni kweli anatumia bangi ili akili ikae sawa? Maana si tunahitaji kupata GPA ya 6 hapa. Kwa hiyo sisi tupige vitu ili akili ikae sawa.
Maswali yamebaki mawili kwangu kichwani mwangu. Maswali yamebaki mawili kichwani kwangu. Linex.
Mbona kama kuna shangwe huko maswali
Linex. Wanasema swali la kwanza ambalo ningependa kukuuliza mimi wakati nafanya interview mimi na wewe, ningekuuliza kwamba unahusiana na kilevi chochote kile, unatumia kilevi chochote kile?
Inawezekana nikawa natumia, lakini sio kilevi ambacho nimekuwa nikipata shutuma nyingi. Yaani mpaka huwa na maindigi sometimes, unanielewa? Nina tuhuma ya kwamba ninavuta sana bangi. Lakini na pia Mungu ananiona kama nishawahi kuwa mvuta bangi, Mwenyezi Mungu aniadhibu kwa lolote. Sijui unanielewa, siwezi kuapia hivyo, mimi namuogopa. Kuna mtu namuogopa hapa? Eh? Yaani kwamba kama nishawahi kuwa mvuta bangi kwenye maisha yangu, Mwenyezi Mungu aniadhibu kwa lolote. Mimi ni Mkristo actually. Mimi naitwa Sunday unajua. Au vipi? Nimezoea Jumapili.
Siku ambayo Mungu alipumzika kama kwa upande wangu mimi ninavyoamini. Au vipi bwana? Sijawahi kuwa mvuta bangi maisha yangu yote kama watu wengi wanavyodhani. Mpaka sometime huwa najikuta namjibu mtu vibaya yani akinikomentia hilo swala, sababu nimechoka kuulizwa hiyo kitu.
Linex bwana hajawahi kutumia kilevi chochote cha kikali kama ganja, Kiswahili cha kitaa ambacho kimezoeleka. Haja?
Sijawahi.
Ajitumiaga amazing yale mambo yetu.
Kabisa, sijawahi. Mungu.
Maswali yamebaki mawili kichwani mwangu. Nani ambaye anaweza kalitoa swali jingine kichwani kwangu? Swali ambalo anaweza kalitoa kichwani kwangu la kumuuliza Linex. Swali lipi?
Mi napenda kumuuliza Linex kwamba katika nyimbo zake anajitahidi sana kuzungumzia maisha ya jamii, lakini kuna wimbi kubwa la vijana ambao wameibuka katika tasnia ya mziki. Unaona? Sasa unakuta wanaimba nyimbo za mapenzi. Kwa nini wanaimba nyimbo za mapenzi na sio kutunga nyimbo ambazo zina maadili katika jamii, labda kuzungumzia aidha watoto yatima, elimu? Kwa nini?
Swali bado maswali yako mawili kichwani kwangu, ila namuuliza kwa kumpendelea tu Linex. Asilimia kubwa wasanii wetu wanaimba nyimbo za mapenzi mapenzi, kwa nini na wewe unaimba nyimbo za masuala ya kijamii? Kwa nini wote wasiimbe nyimbo zinazohusu masuala ya kijamii kama sijui labda uzazi wa mpango, tujikinge na malazi makubwa haya, madawa ya kulevya, lakini utamsikia my mother, I love you, sijui ni nini, vitu kama hivyo.
Madawa ya kulevya. Sweetie number one.
Huyu kwa mfano huyu alivyotoa macho yule, saizi uanze kumwimbia wimbo unaohusiana na masuala ya uzazi wa mpango, atakupenda yule.
Haya maswali yamebaki mawili. Njoo jamaangu, wale nimewapendelea sana. Maswali yamebaki mawili kichwani kwangu. Au nimewapendelea? Uliza, uliza, maswali yamebaki mawili.
Bwana, mimi nilikuwa nataka nimuulize Linex swali moja kwamba yeye kama mwanamuziki ambaye ndo tuseme ni mwanamuziki anayejulikana mpaka sasa, ni mikakati gani anayoitengeneza ili ajulikane zaidi kimataifa?
Mikakati
Ni mikakati gani ambayo anaitengeneza au anaijenga ili ajulikane mpaka kimataifa zaidi?
au kidunia zaidi? Ya, kidogo kalitoa kichwani kwangu. Limebaki swali moja. Mikakati gani ambayo unaitengeneza ili iweze kufahamika dunia nzima kama tunavyofahamu kina Chris, si ndio? Kina 50, si ndio? Sasa tunataka tusikie Linex nani anatajwa hata huko maandishi matatu. Mikakati gani unaitengeneza?
Ngoja nikuelekeze kitu. Asilimia kubwa ya wasanii wa Tanzania saizi wanatafuta market ya Afrika. Kitu ambacho kuna baadhi na waona wanapiga mark time. Kwa sababu wanapiga mark time how? Mziki wao Kenya tu haupigwi. Sasa hizi unajua kuna nchi ambazo zinaongezeka zinazopenda Bongo Flava. Kwa mfano tuna Kenya, tuna Uganda, sawa? Naizungumzia Bongo Flava hapa. Tuna Kenya, tuna Uganda, tuna Tanzania, tuna Burundi, tuna Rwanda. Na sasa hivi Kongo sehemu sehemu za Bukavu Bukavu wapi wapi tayari Bongo Flava imeanza kuingia. Pia tuna Sudani Kusini, Bongo Flava imeanza kuingia. Hizo ni nchi saba. Umenielewa? Kwenye hizo nchi saba nikikupigia wasanii ambao wanapata airtime au nyimbo zao hata zinapata kusikika kwenye bar au kwenye pub, hawezi kuzidi hata 10 15. Sasa hiyo market ya Afrika wanaotafuta ni market gani? Kwa hiyo mwaka huu mimi nimestart idea yangu, nimestart kutafuta soko la Afrika Mashariki kwanza. That's why juzi nilikuwa kwenye nafanya media tour Kenya, nikitoka nitaenda Rwanda, nitaenda. Mimi nadili kwanza na East Africa, nataka market ya East Africa. Then nikiweza kupata hizi nchi saba, niamini mimi Afrika ile pale.
Jibu kalijibu. Nataka ni ili swali la ambalo lipo kichwani kwangu limebaki moja, nimuulize nisimuulize?
Lile pale.
Nitawapendelea huku, lakini sasa mimi nimuulize nisimuulize?
Muulize.
Kwa sababu naona aliulizwi.
Lile pale linaulizwa, lile pale.
Nilikuwa nataka kumuuliza hivi, ni mtu gani ambaye alikusaidia katika kukua katika mafanikio yako na pia nini lengo lako la baadaye?
Na mimi naomba niongeze. Katika industry ya mziki sasa hivi, I'm sure sio kila kitu vinaenda sawa kama unavyotarajia. Ni nini yani ungetamani nini kibadilike ili mambo, yani miziki yenu iweze kufahamika vizuri East Africa, the Africa na the whole continent kama wanamuziki wengine wa nje wanavyokuwa?
Yajibu alafu mimi niulize la kwangu kwa sababu unaona hamjauliza.
Nianze na huyu kuhusiana na swala la labda Mziki umekuwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukizungumzia Afrika saizi, moja kati ya mziki ambao unakwenda au unakuwa kwa kasi, Bongo Flava inaweza kuwa inaongoza kwa sasa hivi. Isipokuwa kuna baadhi ya njia ndogo ndogo ambazo wasanii walikuwa hawazijui. Kwa mfano, unakuta mtu hata hajui kwamba unaweza ka download form labda ya kupigwa MTV, unatakiwa download kwenye internet, mtu hajui, umeelewa? Hivyo vitu saizi vinakwenda kuwa wazi. Alafu kitu kingine, tupo kwenye mchakato wa kupambana ku make sure yani mziki wa ndani unapata airtime in 19%. Inapigwa ngoma za ndani tu, 10% ndio zipigwe nyimbo za nje kama wanavyofanya wa Nigeria. Wa Nigeria leo hii unaweza ukapita hata mtaani ukamkuta mbibi anaimba wimbo wa Davido, kwa sababu Nigeria sasa hivi yani haiwezekani kwamba yani karibia 90% Nigeria unapigwa muziki wa ndani tu, yani ngoma za mule mule tu, umeelewa? Kwa hiyo ile inazidi kuwasaidia jamaa, wanazidi kupanua muziki wao na vitu kama hivyo, wanakuja huku. Ndio maana unakuta leo hii unakupita mtoto kukutana naimba wimbo wa Wizkid, bibi ameimba wimbo wa Davido, kwa sababu hiyo, kwa sababu wao kwanza wamekuwa ma selfish, wamefanya uselfish ndio mpaka wameweza kufanikiwa kuleta muziki wao huku kwetu.
Uko vipi na Baraka Da Prince?
Mimi niko naye sawa, sema sidhani kama niko tayari kumzungumzia kwa sababu wewe unajue siwezi kukaa nikaanza kama na battle na msanii ambaye bado anabidi apambane sana labda kufikua kama mimi, unajua itakuwa nakosea. Afu ni mdogo wangu, unajua yani ni mdogo kisanaa, kila kitu. Kwa hiyo still bado kuna vitu natakiwa kufocus na si mimi, kwa sababu mimi nimemzidi umri, sanaa yangu ni kubwa kuliko yake. Kwa hiyo siwezi tena nikaanza kuwa na kama na battle naye.
Si mnataka aimbe? Basi na mimi niwaage wa Tanzania kwanza, alafu ndo waimbie vizuri. Sio? Asante sana wa Tanzania kwa kuweza kujoin na sisi kwa muda wa dakika 25 hizi ambazo tuko hapa DSJ T Kijiweni, tujivinjari kijiweni. Nimefanikisha mengi, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Lotus Barber Shop iliyokuwepo jirani na Kangaroo pale maeneo ya Afrika sana, ndio amefanya nitokelezee kwa design hii. Lakini pia maandishi matatu namaanisha TBC, unaweza ukamalizia 1, ukaita TBC 1, mpango mzima, production nzima, chini ya mtu mzima mzazi Samueli Mshana ndio amekaa anazungusha kamera zake kwa wanafunzi hawa ambaye kila mmoja amependeza. Kuna mtu ambaye hajapendeza? Kuna mtu ambaye anajisifia, mimi leo sijatoka? Unajua utakuwa mchawi wewe. Bwana, mimi nafikiri hata kwa sisi, kwa wote ambao mnatazama TBC1 sasa hizi tumalize kwa hivyo. Tusimpe Linex akawaimbia. Tu off camera alafu waimbe kwa hawa tu. Hebu niambie kama unaweza. Lakini kwa fursa ambayo nilokuwa nayo inabidi Linex nimkabidhi mic hii na mimi nikae pembeni, nimsikilize sauti yake iko vipi. Unaweza ukanicheki kwenye mitandao yangu ya kijamii BKijiweni Twitter, BKijiweni Insta, BKijiweni FB, alafu hata kwa WhatsApp unaweza ukachekiana na mimi moja kwa moja kwa namba ambayo inaonekana kwenye television hii ya TBC1. Lakini utakuwa umetenda haki ukinitamkia BK kwa ujumla wa majina yangu yote. Ukipenda zaidi kuniita urefu wa majina yangu yote, naitwa Bakari Katumbaku, TBC1 penye ukweli na uhakika. Linex, mic hii hapa.
Wanaosema wanachezea na kuacha, ai, hawaijui siri kubwa na maumivu niliyoyaficha. Walimwengu wanakutisha, kila macho kifikicha. Si unajua ugonjwa wangu wa moyo, nikishapenda nimependa. Si unajua ugonjwa wangu wa moyo, nikishapenda nimependa. Hujanipendea pesa wala majumba kama ya Bwana Almas. Ni kwa neema zake, ni kwa neema zake yeye, ni kwa neema zake unazidi nipanda kwa kasi. Ananiliwaza kwa mziki mzuri toka Sony Wega, ananikonga kwa Ukasulu ndiko alikofundwa. She's supposed to be my wife. She's supposed to be happy. She's supposed to have my ring. She's supposed to have big wedding. Ananipenda vile sidanandi, ananipenda vile misidangi, ananipenda vile sio kinega, ananipenda vile hautamani.
Niwe bachelor au niwe na mpenzi paka kwa hela, una mapenzi yenye moto wakotea mbali. Taratibu mwenzako nina kamba mguni, wanakupiga mayowe, watakupiga vigeregere, wanagere watakuwa mstari wa mbele kukuimbia. Kwa nini nitoe michango kila siku wenzangu wanaoana? Kwa nini nitoe michango kila siku wenzangu wanaoana? She's supposed to be my wife. She's supposed to be happy. She's supposed to have my ring. She's supposed to have big wedding. Ananipenda vile sidanandi, ananipenda vile misidangi, ananipenda vile sio kinega, ananipenda vile misidangi, ananiliwaza kwa mziki mzuri toka Soniweka, ananikonga kwa ukasolo ndiko alikofundwa. She's supposed to be my wife. She's supposed to be happy. She's supposed to have my ring. She's supposed to have my ring. She's supposed to be my wife. She's supposed to be happy. Hautamani niwe bachelor au niwe na mpenzi mpaka kwa hela, una mapenzi yenye moto potea mbali. Hey, taratibu mwenzako nina kamba mguuni. Hey, hautamani niwe bachelor au niwe na mpenzi mpaka kwa hela, una mapenzi yenye moto potea mbali. Hey, taratibu mwenzako nina kamba mguuni. Hey, wanakupigia mayowe, watakupigia vigeregere, wanagere watakuwa mstari wa mbele kukuimbia. Una meremeta meremeta kama taa, una meremeta meremeta kama taa. Uru mwana yaya agende muwake, uru mwana yaya agende muwake. Hautamani, hautamani iwe bachelor au niwe mpenzi mpaka kwa hela, una mapenzi yenye moto wako mbali. Taratibu mwenzako nina kamba mguuni. Chechecheina Side Juma Bombo Hima the boy. Chechecheina the VOA mstari wa mbele kukuimbia. Una meremeta meremeta kama taa, una meremeta meremeta kama taa. Uru mwana yaya agende muwake, uru mwana yaya agende muwake.